Kwa hiyo busara kwenye maisha yako ina kazi nyingi sana, lakini siku ya leo tutaanza kujifunza kuhusu kazi za busara katika maisha yako. Kazi ya kwanza ni kukufanya ukubalike na watu waliokuzunguka. Kwa hiyo katika maisha yako kama utakuwa na busara, basi wale watu waliokuzunguka watakukubali sana. Kitakachofanya wakukubali wao sio wewe, lakini kile ulichonacho wewe, na kitu chenyewe ni busara. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana za kukubalika na watu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo utakuwa unavihitaji katika maisha yako, utavipata kirahisi endapo kama utakuwa unakubalika. Kuna watu wengine wanajikuta wanahitaji vitu vidogo sana, lakini hawawezi kuvipata kwa sababu hawakubaliki. Kwa hiyo kwenye maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuendelea kuwa na busara. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa unahitaji fedha, kuna wakati mwingine unaweza kuwa unahitaji bidhaa, kuna wakati mwingine unaweza kuwa unahitaji maarifa. Lakini hivi vitu vyote ambavyo wewe unavihitaji ama ambavyo unavihitaji katika maisha yako, ukiwa na busara itakuwa ni rahisi sana kuvipata. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta haupiti katika wakati mgumu ama hupiti katika shida, ni kwa sababu tu ya busara uliyokuwa nayo. Ndio maana kiongozi yoyote yule wa kiserikali ama kiongozi yoyote yule wa nchi ana uhitaji mkubwa sana wa kuwa na busara ili aweze kukubalika na watu wengine. Ndio maana kuna wakati mwingine wanafanya maamuzi katika public. Hawafanyi maamuzi kwa kujificha, wanafanya maamuzi kwenye public. Lengo kuu na nia kubwa ni kuhakikisha watu wengine wanawaona kile kitu ambacho wanakifanya ili aweze kukubalika. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wanaweza kawa utatuzi huo wanaweza kaufanya huko huko, lakini hafanyi hata mara moja utatuzi chini kwa chini. Lazima afanye uamuzi mbele ya public. Kuna maana kubwa sana ya kufanya kitu cha aina hiyo. Kitu ambacho anakijenga anataka waonyeshe kwamba yeye ana busara, kwa sababu anatambua kuwa ukiwa na busara ni lazima tu utakubalika. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya anajionyesha ama anajidhihirisha kuwa yeye ana busara. Na viongozi wengine wa pinzani wanapoenda kuomba kura, kitu ambacho wanachokifanya wanaonyesha ile busara waliokuwa nayo. Kwa hiyo ile hali ya kuonyesha ile busara waliokuwa nayo ndiyo ambayo inawaonyesha kwamba wao wako vizuri. Kwa hiyo wanaweza kachaguliwa kulingana na busara waliokuwa nayo. Kwa hiyo katika maisha yako kuna uhitaji mkubwa sana wa kuwa na busara. Busara itakusaidia na itakufanya wewe uzidi kukubalika na watu waliokuzunguka. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.